Nyingine ambayo inavutia laana ni sehemu ambayo inaitwa area of negative words, sehemu ambayo kuna maneno ya kinyume, maneno ambayo inaongelewa vibaya, maneno isiyojenga, maneno ya kubomoa, maneno isiyokuwa na maana. Sehemu hiyo huwa inavutia pia laana katika maisha ya mwanadamu, area of negative words. Sasa unapoona mahali popote kuna negative words zinaongelewa, ujue sehemu hiyo inaweza ikavutia laana katika maisha yako ukiichezea. Kwa mfano, tunaposoma kitabu cha Mithali 18 kubwa mstari mdogo wa 21, tuone maandiko inasemaje. Kitabu cha Mithali 18 kubwa mstari mdogo wa 21, maandiko inasema hivi. 18 kubwa mstari mdogo wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Sasa sehemu ambazo kuna maneno, sehemu hizo usipokuwa makini nazo pia huwa zinavutia laana. Maneno ambayo umeyaongea mwenyewe, maneno ambayo watu wengine wameongea kukuhusu, yote yanaweza yakavutia laana ikiwa haijaongelewa kwa uzuri. Ndio unaambiwa mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wapendao kuutumia watakula matunda yake. Sasa katika habari hiyo, hiyo ni sehemu ambazo zinavutia laana katika maisha ya mwanadamu. Areas that attract curses in human life. Areas that attract curses in human life. Sehemu hizo lazima uwe makini nazo. Sehemu hizo lazima ujiepushe nazo, na kama